Baada ya kumtafutia yule mbuzi pesa zote zile, ameamua kuja kunitupa katika ile gereza. Jinsi ambavyo kulivyo kuchafu, sifanani kabisa kuweza kuwa hapa. Anajikuta yeye ni nani? Waziri anajiona kwamba yeye ni mtu ambaye ni makini sana, hajajua kwamba anacheza na moto, na mimi siwezi kumwacha namna hiyo akaweza kutulia. Na huyu Shafi nilijua ni mwanaume mwenye akili timamu, ameniingiza katika matatizo yote na ameniacha hapa. Huyu mdogo wangu Linda naye amekataa kunisaidia, lakini nitatoka na lazima nilipe kisasi.
Jana ulipoondoka uliniambia kwamba utarejea, lakini cha kushangaza hukuweza kurejea tena. Nilikusubiri hapa na hukunipatia taarifa zozote. Sasa sijui kazi niliyokupatia tayari umeshamaliza, kwa sababu nilitegemea leo kazi yote iwe imeisha na kisha mimi niweze kuisalimisha kwa wakurugenzi wakuu wa bodi mbalimbali. Je, ulikamilisha? Kwa sababu hicho tu ndo ninachotaka kusikia kutoka kwako.
Kwa kweli Frenki, kila wakati huwa unawaza masuala ya kazi. Hebu tuweke kazi pembeni. Najua kwamba hii kazi ni muhimu kwako, lakini kuna vitu vingine vya kuweza kufanya. Na kuhusiana na kazi, hilo unalijua kwamba mimi siwezi kukuangusha. Najitahidi kadri niwezavyo kuweza kufanya mambo yote yaweze kwenda vizuri. Mimi kuondoka hapa mapema haimaanishi kwamba kazi sikuifanya. Tayari nilikwisha kuifanya. Mbona hauna imani na mimi?
Sijasema kwamba sina imani na wewe Mage. Ningekuwa sina imani na wewe nisingekuajiri hapa, lakini nilishtushwa na jinsi ulivyoondoka. Au sasa hivi umempata mwenza ambaye kidogo anakufanya unashindwa kukaa kazini. Unajua, sijawahi kukuona ukiwa na haraka ya kuondoka namna ile kama ilivyokuwa jana. Uliniacha na maswali mengi sana kichwani. Nilikuwa najiuliza huyu mwanamke anakoelekea ni wapi, lakini sikutaka kukuuliza sana.
Sasa nimeelewa, mwanaume kinachokusumbua ni wivu. Kumbe bado unanipenda, bado unanilinda. Frenki, nilikuwa na jambo muhimu. Kuna surprise ambayo ninataka nikuonyeshe, na sio kwamba nilikuwa naondoka. Nina mwanaume ambaye nilikuwa namuwahi. Kazi ni muhimu kuliko huyo mwanaume ambaye niliyekuwa namuwahi, lakini nilichokuwa nakikimbilia jana, hata wewe utakifurahia. Ni cha kwetu wote. Hebu angalia katika mkono wako wa kulia.
Dad, I miss you so much. Wow. Nafurahi nikiwaona pamoja.
Oh my goodness, my daughter, umekuja? Mbona mama yako hajaniambia? You look very beautiful.
Ningewezaje kukuambia wakati ilikuwa ni surprise ya wewe kuweza kukutana na mwanao? Ha? Mwanao huyu binti yako nilienda kumpokea. Ndiye mwanaume ambaye ulikuwa unanionea wivu ukiniuliza nilikuwa namkimbilia nani.
Usiongee mambo kama hayo mbele ya mtoto, sio mambo mazuri. Nilikuwa nakutania Mage.
Wow.
I'm so happy to see you again. Kwa nini hukuniambia mimi kwamba unakuja eh? Ina maana mwanangu hukuona umuhimu wa baba kuja kukufata airport, ama ulikuwa umeshamchoka baba tayari?
No dad. Usiseme hivyo. Mimi nakupenda sana baba yangu, na unajua hilo. Ni moyo wangu. Dad, nilitaka tu nikufanyie surprise. Unajua sijakuona kwa muda mrefu. Nilitaka nione jinsi ambavyo utakavyoshangaa na kupigwa na bumbuazi. Right now, nimesimama hapa dad, kukuonyesha kwamba wewe ni mtu muhimu katika maisha yangu. Umenifungulia dunia yangu na kwa kweli unanisaidia dad.
Kama nisiseme hivyo basi, kwa nini uliamua kushukia kwa mama yako? Unajua namna gani ambavyo nakupenda mwanangu, na ningetamani sana kuwa wa kwanza kuweza kukuona, japo hata sasa hivi bado nina furaha, lakini kukuona na kukuchukua pale airport, mimi kwangu na feel kama mtu ambaye mwenye mtoto ambaye anamjali zaidi. Usinifanyie tena hivi mwanangu, nakupenda kwa dhati mama, usisahau hilo.
Oh dad, umekuwa na wivu. Hapana, usinifikirie vibaya. Nilitaka mama aje anichukue, alafu tuje tukufanyia surprise. Dad, Leo nitaenda nyumba kubwa. Nitaenda kule kwenda kuwasalimia ndugu zangu, na pia nitalala kule katika kitanda changu. Tutapiga hadisi vile itakavyowezekana. Lakini na mimi nimefurahi kuweza kukuona kiukweli. Tena nimefurahi nilivyowakuta na mama mkiwa mnafurahia.
Hautokwenda kule peke yako, tutakwenda sote. Sawa mwanangu, utanisubiri niweze kumaliza kazi. Nina kikao muhimu, nikikimaliza tu tutakwenda sote nyumbani.
Sawa dad, mimi sina shida.
Mzee wangu, vipi tena unaelekea wapi jamani? Mbona ming'aro ming'aro? Mzee wangu, yaani unajua mpaka naumia macho. Harusi nyingine wapi mzee wangu? Mbona unaalikwa tualikani? Baba, usije ukavamia harusi za watu wakaja wakakupiga mawe. Unafikiri kila mtu anakujua? Babangu, hebu niambie niage mie, usije ukatolewa mandonya. Nikaja nikashangaa, huyu mzee kaenda wapi? Kumbe wamesha kufirimba huko. Baba wamekupa kichapo cha mbwa koko.
Hivi nikuulize wewe, hizi nguo ni za kwenda kukimbilia kwenye harusi za watu chafu chafu huko? Unajua mimi nakwenda wapi? Eh? Nimevaa hizi nguo, mavazi mazuri, halafu umekaa hapa unanikejeli. Nataka niende kule nyumbani kwa Nestor nikapate kula vizuri. Kila ninapokaa hapa mnapika maboga, chakula cha njaa. Nikikaa vizuri mmepika makande. Mnataka kuniua? Yaani nyama hakuna. Yaani mimi nimeshakula hayo maboga mpaka najiona sasa naanza kubadilika rangi.
Kweli viroja jamani. Baba wewe wakwenda eti unaenda kwa kina nani? Yaani hata fungati halijaisha vizuri. Baba unataka ukaende kuwasumbua? Baba, maboga chakula kizuri. Maboga kwanza kinakufanya, hebu angalia ulivyokuwa ngozi nyororo. Ngozi umekuwa kama kijana mdogo. Baba yangu, mtu akikuona wewe anaweza akafikiri wewe sio mtu wa kale. Jua la kale alijakupiga wewe. Baba yangu, wacha kwenda kuwasumbua jamani. Mimi mwenyewe hapa unaona, sijampigia Nestori kumwambia kwamba maisha magumu, maisha amenikalia kooni wala nini. Yaani napambana hivi hivi. Sasa baba unataka kuniaibisha kwani makande sio chakula? Maboga sio chakula?
Sasa wewe, maboga ni chakula gani? Chakula cha kutupia ng'ombe huko ama mbuzi? Umesikia mimi ni mbuzi au umeniona na kichwa kama mbuzi? Ni kunilisha tu vyakula vya ajabu ajabu. Sikiliza nikwambie mwana, huyo Nestor hakuna fungate yoyote ambayo anaenda. Fungate gani? Wanakaa huko mtakani. Mimi nataka nikale chakula kizuri, na pia waniandalie mahali pa kulala siku chache, kwa sababu lile godoro pale linaumiza. Ni kama vile mtu ambaye amekushika amekuweka na mawe hapo akagongea gongea.
We baba, hebu usinichanganye, usinichanganye kabisa, usinichanganye habari. Baba, hebu rudi ndani, kavue hizo ming'aro ming'aro, hakuna mahali unapoenda. Nestori kasema mtu asikanyage nyumbani kwake mpaka atakaporejea. Nestori kaenda Ulaya. Baba, unawajua Ulaya? Yaani unapanda vugu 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 vugu, lile dege la juu linalopita, ndege msalimie baba, ndege msalimie baba, hilo baba yangu.
Ameendaje Ulaya ajaja kuniaga baba yake? Anategemea ameniacha mimi hapa nafanya nini? Ah, sasa nimeshavaa nguo zangu, nitaenda kuchafua tu hivyo. Anapanda ndege wakati baba yake hana kitu cha kula, si angeenda huko Ulaya na miguu.
Ama kweli baba, hii kiboko balaa kabisa, balaa na nusu. Yaani kwa kweli hii nyumba kila siku ni viroja. Hmm? Wewe unaenda kwa kina Nestori. Kweli kabisa. Alitakiwa akuage. Kwani ulikuwa unamchangia pesa ya kwenda mahali popote? Yaani wewe Faridi, mimi sijui ni lini utakuwa. Kila wakati wewe ni kuigiza kama mtoto mdogo. Ah, ngoja kesho mimi niondoke zangu nirudi huko kwangu, maanake hivi viroja nimechoka kwa kweli kuviona. Yaani wakati unavaa pale unaniambia unaenda sehemu ya maana, kumbe ndiko ulikokuwa unakimbilia. Yaani mwanaume wa ajabu wewe.
Yaani mamangu mtoto wako alivyokuwa ajabu, kafungwa huko gerezani. Eti maisha yameshakuwa mchachia, yameshakuwa magumu kwa upande wake, ndo anakuja kuniambia Linda nimsaidie. Wakati tulipokuwa tunamhitaji alikuwa wapi? Si alitutenga sisi akasema sio familia yake. Haelewi kama alizaliwa katika familia kama hii. Sasa hivi anawezaje kuniita mimi nikamsaidia? Unajua mimi namshangaa sana dada Megan. Ni mbinafsi. Dadangu hakuna mtu yoyote ambaye anamjali zaidi ya kwake mwenyewe. Leo anasubutu kuniita mimi nikamsaidie. Mama, nimempa vichambo mwanao.
Mimi sijui ni kwa nini mnapigana, sijui hii vita ni ya nini. Mimi nimefanikiwa kuweza kupata watoto wachache tu, Mungu amenibariki katika tumbo langu la uzazi, lakini hao watoto ni kama paka na panya. Yaani mtu akikuangalia wewe na Megan anaweza kusema kwamba nyie sio watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Linda, najua dada yako ametukosea sana na Wakati mwingine alikuachia majukumu mazito peke yako, lakini sasa imefika kipindi cha wewe kumsamehe.
Mama, hujui ni kwa nini tunapigana? Da Megan ni mbinafsi. Unajua mama, kila wakati wewe umezoea kumtetea. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, yule mwanao mimi sitokuja kumsamehe hata dakika moja. Aliamua kujitenga pamoja na mimi. Umesahau alikataa hata kunilipia ada ya shule? Alisema msomeshe nani? Ni bora hiyo pesa kapeleke wapi? Mama, wewe ulikuwa unaumwa hapa, umelazwa, nimehangaika na wewe. Ulimwona akiwa amekuja hapa? Kwa sababu hatujali, sisi sio familia yetu. Sasa nikamsamehe yeye ni kama nani? Simpita njia tu, aende na shughuli zake.
Sasa mwanangu, ukiigiza hivyo tabia ya kikatili na kijinga, maana yake na wewe si utakuwa unafanana na huyo Megan? Mtakuwa na tofauti gani? Mimi nakumbuka na naelewa yote hayo yaliyotokea, lakini bado hatupaswi kuweza kupigana eti kuanza kumpigana naye. Tumwachie tu Mungu, ndiye anayemwadhibu hata huko gerezani alikofungwa. Unajuaje kama ni Mungu amemwadhibu? Mwanangu, mimi nakuambia mambo mengine, muumba wetu ndiye ambaye anatenda. Mimi nilishamwachia Mungu na wewe inabidi ufanye hivyo.
Mamangu, mi naona mtihani tu. Hebu tuachane na hiyo topic kwa sababu mi nishaimaliza. Atakaa gerezani huko atanyea debe mpaka debe lifanane na yeye. Brown, mimi nipo kazini. Umekuja kunifuatia nini hapa? Sio nyinyi mlinifukuza kama takataka? Tena wewe ulikuwa umeungana na mama yako kabisa, hutaki kuniona. Baada ya yale yote mimi niliyokufanyia Brown, unakuja kunifukuza nyumbani kwako kama vile ni mzoga. Una matatizo gani? Ilikuwa ni kweli imefikia hatua hiyo ya wewe kunitolea vitu vyangu nje, tena bila aibu, ukaviweka katika mfuko, hata sio begi.
Mimi nakuelewa Nana, lakini kumbuka mimi nakupenda sana. Wewe ni mke wangu, lakini mama yangu hawezi kukubali kabisa mimi kuwa na wewe. Na sasa hivi tunavyozungumza, Nana, kuna msichana ambaye ametumwa kutoka kijijini ambaye anakuja ili aweze kunizalisha mimi niweze kuzaa naye, lakini unajua kabisa sio kwa ridhaa yangu. Wewe ni mke wangu bado, na napata maumivu sana nikikuona namna gani unavyoteseka huku. Nana, ina maana hutaki kupigania penzi letu tena?
Brown, huyu mwanamke unayemwona hapa mmemvunja moyo sana. Nimejitahidi, sio mama yako, sio wewe mwenyewe. Ulipoteza kazi, lakini nilisimama na wewe. Nilijitahidi tusikose chakula nyumbani. Mama yako aliumwa, nilimpeleka hospitali. Nilimfanyia kila kitu kama mama yangu, lakini mnakuja kunifukuza nyumbani kwa kisa nimechelewa kupata mtoto. Brown, mimi nikutakie kila la heri katika maisha yako. Huyo mwanamke atakaye kuja, wewe oa tu, mimi sina shida, na siku ukiwa tayari utanipa talaka yangu.
Unawezaje kusema hayo yote? Ina maana Nana hunipendi? Ina maana umeniachilia tu hivyo niweze kwenda? Umekubali na kile kitu mamangu anachotaka kukifanya? Ni kweli nampenda sana mama yangu, lakini Nana, bado ungeweza kupigana vita na bado tukawa pamoja. Sijasahau matukio yale yote ambayo yalitokea na ukanishika mkono. Mke wangu, mimi naona tu mimi nilijichanganya na kuungana na mama yangu, lakini tunaweza kuanza tena upya.
Siku utakapokuwa mwanaume kamili na kuweza kuzungumza na mama yako vizuri na aweze kutofautisha kati ya mke na yeye, ndipo utakakuja kunifuata hapa. Lakini la sivyo, kama ni upumbavu ule ule ambao unaoendeleaga, nimechoka kunyanyasika. Sikupasuka kwenye jiwe Brown. Hata mimi nilikuwa na wazazi wangu. Napata pesa kidogo, lakini najua huko mbeleni nitapata nyingi zaidi. Naomba uondoke, usije ukaniharibia kazi.
Mimi na wewe hatuna ubaya kabisa. Naomba unisaidie kitu. Unajua huyu mwenzako ananipelekesha sana na anataka mimi niweze kumsaidia vitu ambavyo ni vigumu sana. Naomba unisaidie kumwelewesha. Mimi hii kazi naitaka. Nina watoto wadogo ambao natakiwa niwatunze. Kwa hiyo nikisema niache hii kazi, hakuna kitu chochote ambacho nitakuwa nimefaidika. Nitaenda kupotea na mke wangu hatakubali kunipokea nyumbani, atanidharau.
Shafii, nadhani Fina alichokuelekeza ni kitu kidogo sana, na iwapo utampatia hiyo ripoti, sidhani kama atakufukuza kazi, kwa sababu tayari ameshasema kwamba atakuajiri na utaendelea kuwepo, na hata huo mkataba mpya hata wewe utapatiwa. Sasa hivi unavyoniomba mimi nikusaidie nini? Kwa sababu ni kweli ni lazima ajue ofisi huko ilikuwa inaendeshwaje. Kuna vitu ambavyo havijalipwa, hatutaki kuweza kuona polisi wakiwa hapa ofisini.
Tunataka tuweze kuclear vitu mapema, na ni wewe pekee ndo ambaye utakayetusaidia.
Madamu Ana, sikiliza nikwambie, hicho kitu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, kwa sababu mimi hapa ni kwamba naenda kumchimbua aliyekuwa bosi wangu, mama yake, na kuweza kuyaanika mabaya yake. Ndicho Fina anachokitaka, na mimi hicho siko tayari, na kazi yangu siko tayari kuweza kuipoteza. Kwa hiyo ndo maana nilikuwa nakuomba wewe uweze kuzungumza naye. Kiukweli napata wakati mgumu sana, naomba unisaidie.
Itakubidi ufanye kile ambacho umeagizwa, Shafii. Mimi sina chochote cha kuweza kufanya, kwa sababu hata hiyo ripoti mimi naisubiria ili nijue pa kuanzia ni wapi. Hebu angalia kama juzi TRA walivyokuja, kumbe mlikuwa mlipi kodi. Hauoni kama mnaingiza hii kampuni katika matatizo? Kwa nini mnakwepa kodi? Maanake hapa kuna upuuzi mwingi uliokuwa unaendelea. Ni bosi wako naelewa, lakini kumbuka sasa hivi bosi wako ni Fina. Hivyo utachagua wewe, unataka kuiweka kazi yako ama unataka kuiacha kazi yako na kuweza kumprotect huyo mwizi mwenzio.
Mtoto wangu mwenyewe aliyetoka katika tumbo langu, nilikubeba wewe Robert. Naona sasa umekuwa mwanaume kamilifu, huwezi hata kuniangalia machoni. Umeenda kupeleka barua, mmeniacha mimi kama niko gizani. Hakuna mtu yoyote ambaye ameniambia chochote. Ni kwa sababu simpendi yule binti. Mwanangu, kama binti mimi mama yako sijakubaliana naye, unafikiri kwamba nitakupatia baraka za kuweza kuendelea naye? Yule msichana unayemfikiria sivyo alivyo, ni msichana katili na jeuri. Mama, nilikushirikisha kila kitu. Nashangaa unaposema kwamba hujashirikishwa. Alafu mama, kama umpendi Ana, mimi ndo ambaye nampenda. Haijalishi kwamba unampenda ama la, lakini kumbuka mtu ambaye anaenda kuishi na Ana ni mimi. Kwa hiyo mimi ndo nitakayeamua mambo yaende namna gani. Mama yangu, mimi nakuelewa wewe vizuri kabisa. Naelewa vitu ambavyo unavyotaka, naelewa ni vitu gani unavyoviwaza katika akili yako, lakini mimi sivyo ninavyowaza mama. Hivi wewe Robert, nikuulize, unafikiri kwamba yule mwanamke atakuja kukusaidia kitu chochote? Yule mwanamke unayemwokota huko ni sawa na msomi mmoja tu. Umebeba pale wanawake wajinga 100, lakini msomi mmoja tu angeweza kukumalizia hii takataka yote. Mimi sijakataa wewe kuoa, hakuna mzazi anayekataa, lakini sio kwa mwanamke yule. Mama yake ni mchawi, kila mtu anasema hivyo. Mama, hao wanaosema kwamba yule mwanamke ni mchawi, maana yake walishajaribu kuloga naye, na mimi niko tayari kulogeka katika ile familia kwa sababu nampenda Ana. Mama, hujui ni kwa kiasi gani ambavyo moyo wangu umembeba Ana. Mama, nadhani hata wewe ulimpenda baba, na ndio maana uko na baba mpaka leo hii. Kwa nini unataka kunichagulia mwanamke? Niache mimi mama, nifurahie na chaguo langu. Ana ndo mwanamke anayenifaa katika maisha yangu, na ndiyo mwanamke ambaye mimi nitazeeka naye. Hayo mengine atakayotokea mbeleni, Mungu atasaidia. Tutaona. Watoto hata mkiambiwa kitu gani uwaga mwelewi. Nimekutumia message ya kuweza kunisaidia, ina maana hukuiona hiyo message? Andora, mimi nalala na njaa. Umekuja kupanga katika nyumba ya gharama, hujui hata dadako ninakolala ni wapi. Hata kama ulipata pesa, mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kukumbukwa, kwa sababu mimi niliweza kukuleta sehemu ambayo ndio iliyokupatia kipato mpaka ukaja ukapanga katika hili pango. Unategemea pesa zikiisha, alafu nani atakaye kusaidia? Unategemea urudi tena kwangu au?
Darashida jamani, sijui unanitafuta kitu gani jamani. Message ya kuweza kunisaidia. Unajua mimi niko katika hali gani? Pesa gani ambayo mimi nilipata? Ulinipeleka wapi? Kama kwa ule bwana kipara, mimi nilikuwa nafanya kazi. Tena nimefanya kazi kweli kweli mpaka nikapata pesa ambayo nimeweza kuja kupanga hapa. Darashida, sikuwahi kukuomba kodi ya nyumba. Sikuwahi kukuomba chochote. Naweza kupambana mwenyewe. Kama ulishindwa kunisaidia huko nyuma, utakuja kunisaidia sasa hivi wakati ukiwa na shida nyingi? Eh? Mimi sio mmoja wa ambao watu wamesababisha matatizo katika ndoa yako. Ni wewe mwenyewe.
Unajiona kama mjuaji, unajiona kama umefika mjini. Andora, kumbuka mimi ndo niliyekutoa vumbi za kijijini nikakuleta mjini. Haijalishi ulikuja kufanya kazi gani mjini, lakini angalau tongotongo zilisafishwa katika macho yako. Mimi sijakwambia kwamba umenisababishia matatizo katika ndoa yangu. Huelewi chochote kuhusiana na ndoa. Wewe unaelewa nini? Unafikiri nao vijana unaokimbizana kimbizana nao usiku wa manane huko? Ndoa ni kitu kizito.
Hukiwezi wewe hata dakika moja.
Ah, Darashida, naweza nikawa sijaingia katika hiyo ndoa, lakini hata mimi nimekuwa kwenye mahusiano. Naelewa namna ya kuishi na viumbe wa mama mkwe. Darashida, ulishindwa kuishi na shemeji Peter. Huyo ndo alikuwa mume wako halali. Hawa wengine kiparangoto usijui nini, utachomeka bure na mwisho uje ujitafutie matatizo. Unakurupuka na kuingia kwa mwanaume ambaye hujui hata anafanya kazi gani mjini. Kisa tu unataka kuolewa, unataka maisha mazuri. Ndicho kilichokukuta Darashida. Sasa mimi nifanyeje? We kama unaenda kula bwana, ingia ndani, nenda kale. Maneno mengine wewe achana nayo.
Jamani, leo nina furaha mwe. Mwanangu anakwenda kupata mtoto. Mwali wangu anafika leo. Jamani, mimi nitapiga vigelegele, nitaita majirani, nitatawa. Mwanangu anakwenda kupata mwanamke sasa, mwanamke kutoka kijijini, mwanamke mwenye uzazi mrefu. Mwanangu anaenda kumpata. Yaani nina furaha kupita maelezo.